إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وأعاذنا الله من النار. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo mema na kuepuka matendo maovu. Yako matendo mwili unatenda, yako matendo moyo unatenda, na vyote tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu kwenye matendo yetu. Hotuba yetu ya leo itazungumzia wasatiyya fil Islam. Alwasatiyya kalimati taduru fi lughati al-arab ala thalatha maani. Awalan al-adlu, qala awsatuhum ay a'daluhum, wa qala Allahu tabaraka wa taala wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasula alaykum shahida. Watukufu wa Islamu, dini yetu ni ya ukati na kati. Dini yetu ni dini ya wasatiyya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuita ummatan wasata, ni umma wa wasatiyya. Lakini wasatiyya neno la Kiarabu. Neno hili katika lugha ya Kiarabu linatembea kwenye maana tatu. Maana ya kwanza, al-adlu, uadilifu. Mwarabu akisema ausatuhum, wanatafsiri kwamba amesema adaluhum, kwamba ni mwadilifu wao, yani ni wakati na kati kwa uadilifu. Wakala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama awsatul arabu nasaban, Waarabu wanasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama awsatul arabu nasaban, alikuwa nasaba yake ni ya wasatwiyya. Lakini wakisema awsatuhum nasaba, wakiwa na maana khairuhum nasaba, alikuwa na nasaba bora kuliko Waarabu wengine wote, kwa sababu Waarabu walikuwa na koo nyingi na kila ukoo una nasaba yake, lakini nasaba ya Mtume ndio ilikuwa nasaba bora kuliko zote. Kwa hiyo tumeona wasatwiyya katika lugha ya Kiarabu, maana ya kwanza ni uadilifu, maana ya pili ni ubora, maana ya tatu alfadhila baina radhilataini au alhasanata baina sayiataini. Alfadhila baina radhilataini. Tafsiri nyingine ya wasatwiyya, kukiwa na vitu vibaya viwili, hiki kibaya na kile kibaya, halafu ukapima ule ubaya wao, ukaona kimoja kina uafadhali katika ubaya, sasa kile ndio wasatwiyya. Kwa maana Waislamu wakiwa katika jamii iliyoharibika, jamii iliyomomonyoka kimaadili, Waislamu wakiwa wamechanganyika na jamii ile, sio kwamba wao watapona katika umomonyokaji wa maadili, lakini mtu akija akipima awaone Waislamu ndo wana nafuu. Ndo maana ya wasatwiyya. Au alhasanata baina sayiatain, au bora au kizuri katika vibaya viwili. Ikiwa na vibaya viwili, basi kile kilicho na unafuu wa ubaya ndio wasatwiyya. Kwa hiyo tumeona hapa neno wasatwiyya ambalo tunanasibishwa nalo Waislamu lina maana tatu. Ya kwanza uadilifu, ya pili ubora, lakini ya tatu ni unafuu katika jamii iliyoharibika. Basi Waislamu wakiwa wamechanganyika pale, wao ndo waonekane wana unafuu wa kuharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taj'al yadaka maghlulatun ala unukika wala tabsutha kulla albasti fataquda maluman mahsura. Mwenyezi Mungu anasema mkono wako usiukunje ukakaa shingoni kabisa, wewe hutoi, huwezi kutoa msaada, lakini Wala tabsutha kulla albast, lakini usiukunjue ukatoa vyote mpaka na haki za watoto wako ukawapa watu wengine, mpaka na haki za familia yako ukawapa watu wengine, kwa sababu watu wengine wanafanyiwa hisani, lakini familia yako ina haki, watoto wako wana haki. Usipowapa haki yao, siku ya Kiyama utasimamishwa kizimbani, kwa nini uliwanyima haki yao? Sasa huu wasatwiyya tuliouona katika sheria ya Kiislamu, unapotengeneza kanuni, unapotengeneza definition ya jambo, linatakiwa liwe jami mani, likusanye vitu vyote vinavyoihusu definition ile, lakini izuie vitu vyote vingine visivyoihusu visiingie ndani ya definition ile. Sasa Waislamu ni ummatan wasat, sio wasat wa moja kwa moja. Laisa wasatiyatu dajina, ay innaha tastajibu lidhaghtain, dhaghtu alhukamu au dhaghtu ahwa alawam, bal tataharrar an dhaghtain. Huu wasatwiyya tunauzungumza katika Waislamu unatakiwa usiwe wasatwiyya tudajina. Wasatwiyya dajina ni upi? Ni ule ambao unatekeleza au unahudumia matakwa ya watawala. Sio kila takwa la mtawala Uislamu uupokee na kuufanyia kazi kwa nguvu zote, lakini pia uwe huru na misukumo inayokuja kutoka kwa watawala, wafanyie kazi yale ambayo ni mema, yale ambayo si mema wasiyafanyie kazi, wanatawakafu. Lakini pia wasiwe watekelezaji wa matakwa ya watu wa kawaida, watu ambao si wanachuoni, watu ambao hawana dhamana. Sasa umma ukitaka jambo, lile jambo lazima lipimwe ili Uislamu ulifanyie kazi. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an tafala shay'in fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahu. Jambo lote linalokuja lazima Uislamu uliweke kwenye mizani, iliangalie mwisho wa jambo hili utakuwa mwema. Kama mwisho wa jambo hili utakuwa mwema, basi linafaa kufanyiwa kazi.
Lakini kama mwisho wa jambo lile utakuwa mbaya, halifai kufanyiwa kazi. Huo ndio wasatwia tulionasibishwa nao sisi Waislamu. Laisa wasatwiyatun dajina, usiwe wasatwia dajina ambao unatii amri zote zinazokuja kwa watawala, wala kutii harakati zote zinazofanywa na vijana wakaungwa mkono katika kila jambo. Uislamu unakataa hii moja. Walakin laisa wasatiyatu sajina, ay ma maana wasatiyatu sajina? Huwa alladhi yastajibu lijumudi ala alqadim au alubudiya ala aljadid. Innama ta'khudh kullu qadimun nafi wa kullu jadidin salih. Namba mbili inatukataza isiwe wasatiyatu sajina. Wasatiyatu sajina maana yake nini? Wasatiyatu sajina ni ile ambayo inakubali kuganda katika vitu vya zamani. Nasema mimi ni wakale, kwa hiyo mimi msimamo wangu ni ule wa watu wa kale, mambo mapya siyataki. Uislamu hautakiwi kung'ang'ania ya kale, wala hautakiwi kuwa mtumwa wa mapya yanayokuja, lakini anachukua kila la zamani lililokuwa jema. Kullu kadimin salih, kila la zamani lenye manufaa unalichukua, lakini pia kila jipya ambalo ni jema ndio unalichukua. Jipya linaweza kuwa zuri, lakini sio jema, kwa sababu kila jema ni zuri, lakini sio kila zuri jema. Uislamu unaamurisha kuchukua kila mapya yanayokuja ambayo ni mema tu, ambayo ni maovu hatuwezi kuchukua. Kama mambo mapya yanayokuja ni kueneza ushoga, na ushoga umekatazwa ndani ya Qur'ani, basi Uislamu unakataa ushoga, hauwezi kuchukua kwa sababu ndio jambo jipya limekuja. Sio kwa sababu sasa hivi fashion vijana ni kuvaa nusu makalio, mlegezo, basi kila kijana akavaa mlegezo, hata wa Kiislamu akavaa mlegezo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kila anayevaa mlegezo ataenda motoni. Sasa Waislamu hawafai kuvaa mlegezo, hawafai kuvaa nusu makalio. Uislamu unataka tuchukue mapya mema, sio maovu, sio mema, sio mapya mazuri yanayovutia, lakini yanamasi Mwenyezi Mungu. Hayo Uislamu hatupaswi kuchukua. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwa. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu katika hutuba hii ya pili, tumche Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza sifa aliyotusifu nayo Mwenyezi Mungu ya kuwa ummatan wasata, umma wa kati na kati, kama tulivyofafanua katika hutuba ya kwanza. Watukufu wa Islamu, Waislamu wengi sio tu wa kawaida, hata wale waliosoma kidogo wanaweza kuwa na uelewa mkubwa sana wa elimu ya sheria ya Kiislamu. Mtu anajua nguzo za swala, anajua suna za swala, anajua mambo yanayobatilisha swala, anajua nguzo za udhu, suna za udhu na yale yanayobatilisha udhu, anajua vizuri. Lakini ukimwambia bana, wewe Muislamu, asema yeye naam, mimi Muislamu. Unaujua Uislamu? Asema ah, Uislamu wangu naujua vizuri. Nini itikadi ya Kiislamu? Hawezi kuielezea itikadi yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jitihada za makusudi zinazofanywa na Waislamu kuijua itikadi yao. Na itikadi ndio kitu kikubwa, itikadi ndio imani, na Uislamu ni imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alihubiri imani miaka 13 akiwa Maka, na imani iko kwenye nguzo ya kwanza tu katika nguzo za Kiislamu, si ni tano? Sasa ile nguzo ya kwanza ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kutokumshirikisha na chochote, kwamba yeye ni mmoja, na pia kumwamini mtume kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuzipa haki ile imani ile. Hii ndio nguzo ya kwanza. Mtume ameifundisha miaka 13, kwa sababu Muislamu ikiwa imani yake haijakomaa, akipotoshwa anapotoka. Leo propaganda zimewazoa vijana wa Kiislamu kwa sababu hawana imani iliyokomaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, thalatha man kunna fihi fakad wajadat halawati iman, mambo matatu mtu akiwa nayo anapata ladha ya imani yake. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwa, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanapendeza kwake kuliko kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia Mtume, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na nakupenda wewe Mtume kuliko vyote isipokuwa nafsi yangu. Yaani yeye yuko tayari kupoteza mali zake, yuko tayari kuitelekeza familia yake kwa ajili ya Mwenyezi, ya kumtetea Mwenyezi Mungu na kumtetea Mtume, lakini hayuko tayari kuipoteza nafsi yake kwa sababu ile nafsi yake ndiyo inapambana. Mtume akamwambia, imani yako bado haijakamilika. Ili ikamilike nifanyaje? Anasema lazima uwe unampenda Mwenyezi Mungu na unampenda Mtume hata kuliko nafsi yako. Uwe tayari kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe tayari kufa kwa ajili ya Mtume. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akasema, kuanzia sasa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na nakupenda Mtume kuliko chochote mpaka nafsi yangu. Ni wale watu walikuwa wanalelewa kiimani, an yakuna Allahu wa rasulahu ahabbu ilayhi mimma siwa wa an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, na akimpenda mtu hampendi ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yaani ukimpenda mtu unampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka mambo mazuri. Mwenyezi Mungu anataka watu waheshimiane. Leo ikiwa kuna mtu anamtukana mtu ambaye kuwa anaweza kuwa sawa sawa na mzazi wako na wewe ukamfollow, manake wewe Uislamu wako zero. Wa an la yuhibba almar'u illa, asimpende mtu yoyote, kama akimpenda ampende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio anapata ladha ya imani. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakraha an yukdhafa fi nar, na achukie kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kutupiwa katika moto. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Fil alamin innaka hamidun majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna na'udhu bika min uyuni al-hasidin. Allahumma inna na'udhu bika min shururi al-mufsidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri kulli hasidin idha hasad, wa min sharri kulli sahirin idha sahar, wa min sharri kulli mutamarridin idha tamarrad, wa min sharri kulli mutatarrifin idha tatarraf. Allahumma inna na'udhu bika min shururi almutamarridin alladhina aqamu mudaharat ya rabbal alamin. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma arhamna fa innaka khairur rahimin. Allahumma arhamna fa innaka khairur rahimin. Allahumma inna na'udhu bika wa nu'idhu ulatu umurana min sharri kulli almutamarridin alladhina yukhattituna mudaharat ukhra. Allahumma inna na'udhu bika min kulli man yurattab wa yukhattitu lil mudaharat ukhra. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma farriq jama'ahum. Allahumma battil khittatahum. Allahumma dammir kaidahum. Allahumma la tuballigh a'malahum. Allahumma inna nadra'uka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna nadra'uka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna nadra'uka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma arhamul muslimina ya rabbal alamin. Allahumma arhamul muslimina ya rabbal alamin. Allahumma najjina min kaidil hasidina ya rabbal alamin. Allahumma najjina min sharri almutamarridin alladhina yukhattituna lilmudaharat ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaim maghfiratik wal ghanimati min kulli birri wassalamati min kulli ithmi. Allahumma ya muntakim intakim alayhim, intakimhum lisalihna ya rabbil alamin. Allahumma ya muntakim, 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 intakim ala a'daa alladhina yukhattituna lilmudaharat ya rabbil alamin. Allahumma dammir kaidahum. Allahumma battil khittatahum. Allahumma dammir kaidahum. Allahumma la tuballigh a'malahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rahmataka ya arhamar rahimin, ya rahmanur rahim, ya malikal mulk, ya malikal mulk, ya malikal mulk, tu'ti al-mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u, biyadikal khair, biyadikal khair ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka biquwwatika ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka biquwwatika la yaghlibuha shay'an ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka biquwwatika ya rabbal alamin. Allahumma inna natawakkal ilayka ya rabbal alamin. Allahumma kun aunana. Allahumma kun aunana. Allahumma kun aunana.
Allahumma kun aunana, Allahumma arhamna ya rabbal alamin. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. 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 Adada khalqika wa ridhaa nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.